ALIKIBA kwa sasa amezama penzini kwa mrembo huyu anayefahamika kwa jina la Baby Cherie. Huyu mrembo kamshika kwelikweli ALIKIBA, japo kuna taarifa kwamba right now kidogo hawako sawa, lakini kwa mujibu wa vyanzo vya ndani kabisa ndani ndani yao inadaiwa kwamba ALIKIBA hapindui kwa huyu mrembo, na ukimtazama kweli mashallah, mrembo huyu aliumbwa akaumbika. Ile unayosikiaga watu wanasema kuna mtu aliumbwa kwa udongo wa Maka, basi ndo hii. Mtoto ameumbwa kwelikweli na ameumbika. Just assume mtu ana sura nzuri, ukimtazama sura yake tu lazima upagawe, unless labda kama wewe umesha left, yani sio mwanaume tena, labda umesha left group, lakini ukimtazama tu mtoto sura yake lazima uchanganyikiwe kidogo, akili ihame, uvurugike kisaikolojia. Sura nzuri, umbo zuri, kanyimwa nini huyu? Labda kwenye akili, kwa sababu sijui. Sasa huyu mrembo bana amejirekod akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz mpya ambao yuko na Jay Melody pamoja na Mr Blue. Kumbuka ni mwanamke wa ALIKIBA na kajirekodi akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz. Hapa ndo Mange Kimambi amemchamba kweli kweli baada ya kujirekodi akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz. Mange Kimambi ameandika ujumbe huu baada ya mrembo huyo kuimba wimbo wa Diamond wakati ni mwanamke wa ALIKIBA. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram kaandika, shoga yangu hapana, ndo hurudiwi tena na mume wetu, na unamjua yule huwa asahau wala hasamehi jambo. Yani hapa sahau kurudiwa, safari hii utakuwa sumu ya panya kabisa, sio ile ya last time. Bora umetupunguzia foleni, kaa huko huko. Hivi udem kawaje siku hizi, kila nyimbo lazima apanue domo aimbe. Diamond Platnumz kumbuka amempost kupitia ukurasa wake wa Instagram, alafu akaandika shemake mie, yani shemeji yake kwa ALIKIBA. Kwa hiyo hapa story kubwa ni kwamba mwanamke wa ALIKIBA kajirekodi akiwa anaimba wimbo wa Diamond Platnumz ambao wasanii wawili ni mahasimu ila hawana chuki wala vita. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Mr. MIDDL middlesimba, that's my name. Bye bye till the next time.